Mimi sasa wacha niongelee maneno hizi magari za George Ruto. Hizi magari zenye zimechorwa nyuma na mbele, alafu ndani imewekwa TJ na driver. Nyuma wezi ndio wamewekwa pale, makondakta ni wezi, driver ni mlevi, na magari zimefunikwa mbele. Sijui hizo magari zimewekwa CCTV ama ni nini zinafanya, zinazunguka tu, zinakimbia kila mahali. Mimi Jalango hajakosea. Hizi magari NTC, NTSA wao ndio wamekubali hizi magari ziko kwa barabara. Na kitu kingine mimi najiulizanga swali. Juzi tuliona bado huyu kijana amenunua tena gari nyingine 8 million. Bado imebrandiwa tu hivyo. Na mimi najiuliza, nauliza swali moja. Kama William Samoei Ruto anapata mshahara 1.4 million na mtoto wake ananunua gari ya 8 point something million, hiyo pesa anatoa wapi? Ndio wanaenda wana brand magari, magari zinakuja zimewekwa mapicha nyuma, zimewekwa mapicha mbele. Gari zenyewe hazifuati rules. Ikiambiwa ikifika kwa roundabout, unaambiwa hii ni gari ya mtoto wa Ruto, wacha ipite mahali inataka. Ikipita kokote, hii mtoto ni gari ya mtoto wa William Samoei Ruto, wacha ipite pale. Lakini wacha gari ingine ipite yenye haipatani na magari za kijana wa nani wa Ruto. Itapelekwa wapi? Central Police Station direct. Na tena driver agongeshwe kwa ukuta. Mbona umepita wrong side? Na tena unajua umekuja, wacha upatane na gari ya kijana William Samoei Ruto pale railways. Inafaa ipige ikuchukue ipige ile roundabout ndio ingie na Tom Mboya Street, utapata itaingia direct. Lakini wacha gari, wacha tu gari hizi zingine, hizi manyanga zingine zipite na zichukue tu, ziingie tu direct bila kufuata rules. Driver atashikwa na apelekwe nini Central Police Station. Lakini za kijana wa William Samoei Ruto hazifuati rules. Hizo vitu zenye zimeandikwa mbele na nyuma nini, traffic hawaangalii. Wao wanajua ni magari za nani, za mtoto wa mdozi. Na ile siku hiyo gari itakuja kukanyaga mtu, ile siku tu hiyo gari itakuja kukanyaga tu mtu, my friend, hiyo ndio siku George Ruto na William Samoei Ruto ndio mtajua unalinda wazimu. Ndio hiyo siku utajua unalindanga wazimu. Hizo gari zitakuwa zinachomwa one by one, one by one. Kama nyinyi mnashika driver amelewa, mnashika conductor amelewa na mnampeleka Central Police Station, lakini wa Ruto wenye wanaendesha magari za kijana wa Ruto ni walevi, hawajaishikwa, bado wanaibia wananchi, wanaibia manini, wanaibia maabiria, hawafuatiliwi. Muziki yenye imewekwa pale uwezi ukapanda na mtoto, lakini traffic hawaoni. Hata kama ni hongo walikuwa naitisha, baadaye kuitisha hongo wanapiga salute, hiyo gari ipite iende. Lakini akiwa ni hizi magari zingine, my friend, driver atagongeshwa kwa ukuta mbio sana na waseme alijigongesha mwenyewe. Hizi magari zitoke kwa barabara, na hata kama zitatoka kwa barabara, yule president mwenye anakuja 2020, 2027 hizi magari zitapatikana kwa barabara. Na tena huyu kijana atatuambia anatoa wapi pesa, na ile hali babake anakula mshahara ya 1.4, 1 point something million, hata kama ni 2 million per month, atatuambia.
Ukikuja huyu mtoto wake anajiita Sha. Kuna manyumba amesimamia hapa, manyumba mingi amejenga. Anatoa wapi hiyo pesa? Anasema ati anauzanga kuku, mara sijui anauza asali. Mimi siwezi nikasema ati huyu ni kijana mwenzetu na vitu zenye anafanya. Tunataka mtuambie hii kampuni yenye ina brand hizi magari zake. Ukikuja kwa magari za William Samoei Ruto hizi za UDA unazipata zimebrandiwa nyuma na mbele na imewekwa picha yake. Lakini wache upate gari ya mheshimiwa mwingine imebrandiwa hivyo, imewekwa picha mbele na imewekwa nyuma. Hiyo gari itashikwa, itawekwa ndani. Sasa William Samoei Ruto na kijana wako, hizo mali zote zenye mko nazo, wacha tu ifika wakati mtajua mahali wa Kenya mtajua hizo mali ni za Wakenya. Alafu unapata tu mavijana pia wanafurahia na hizi magari, wanafurahia na hizi magari, wanafurahia na hizi magari. Gari gani yenye mtu gari inanunuliwa hii mwezi, after 2 months gari ingine imenunuliwa na imebrandiwa, haionekani mbele. Hata driver mwenyewe akitoka huko na gari umuoni, hata hujui kama ni William Samoei Ruto mwenyewe ndiye anaendesha hiyo gari, hauwezi ukajua. Hiyo kampuni yenye ili brand hiyo magari, pia hiyo kampuni tunaifuatilia vizuri sana, itatuambia mbona ina brand hizi magari za George, inaweka mapicha mbele na nyuma, na hizi magari zingine zikifanya hivyo mnazishika mnaziweka ndani. NTSA mtatuambia ni rules gani zenye ama driver wengine wanafuata zenye hawa madriver wa huyu kijana wa William Samoei Ruto hawafuati. Na pia license mtatuambia ni license gani yenye hao wako nayo yenye hao wengine hawana. Kama ni driving walienda wote. Hawa William Samoei Ruto wengi wao ni wakale ndio wanaendesha hizi magari. Juu zinakimbia Rongai zikienda kule nini? Zinakimbia Rongai zikienda nini? Kule Kileleshwa. Halafu ukiongea muda anakuambia ati nunua yako sijui mara nini. My friend, si ati kununua yako. Kitu yenye iko William Samoei na mtoto wake wanafaa watuambie hizi magari zao mbona zinaprintiwa zinafichwa mbele na nyuma, na watuambie mbona huyu mtoto anatoa wapi pesa hii yote, ananunua magari after every 2 months, after every 2 months ananunua gari, kama si pesa ya Wakenya. Mnadanganywa na affordable house, kumbe affordable house ni loan ya nini? Ni loan ya nini? Ya World Bank. Mshahara yenye mtu ameenda kufanya kazi ndio inakuja kufanya nini? Mshahara yenye mtu ameenda kufanya kazi ndio anakatwa affordable house. Bwana, pia sisi tunaweza nunua gari zetu, na tukiamua kununua gari kama sisi wa Kenya, tunaweza amua tunaanzisha chama, na chama yenye tunaweza anzisha nayo tunasema tu sisi ni wa Kenya, tunasema kwa kila siku tunatumiana one bob, one bob, one bob, tuko milioni ngapi? Na pia sisi tunanunua gari yetu na tuna brand hivi, alafu Ruto akuja aitoe. Bwana William Samoei Ruto, utatubeba ujinga na mtoto wako bwana. Pia sisi tunajua vizuri huyo ni mtoto wako, na tukatai ni mtoto wa William Samoei Ruto, Kasongo Kaongo, mtoto wa ndugu wa Yesu Kristo, wa Lucifer, nitoke nitoke. Sasa hii ndio wanafanya hizi vitu zote, ati Wakenya waongee, wasiongee, ati ukiongea wanatuona sisi ni wabaya. Sisi tunasema lazima hizi magari zitoke kwa barabara. Hizi magari zitoke kwa barabara. Na kama si hivyo, hizi magari tutakuja kuzichoma. Tutakuja kuzichoma. Asanteni.